Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
We got another new story. By the way, hii ni story kutokea ndani ya WCB na ni story ambayo imeletwa mara baada ya Kings Music chini ya ROCKSTAR, yani ikiwa chini ya usimamizi wa ALIKIBA ambaye ilikuwa inamshirikisha Cheed, ALIKIBA mwenyewe pamoja na OMMY DIMPOZI mara baada ya kuachia nyimbo ambayo inaenda kwa jina la ROCKSTAR Official Video, ikiwa mpaka sasa hivi na masaa yapatayo 6 tuna ina views zaidi ya 82,334, lakini pia imependwa na watu zaidi ya 11,000 na kuna watu ambao hawajaipenda by the way, watu zaidi ya 579. Nimejaribu ku cross check pia kwa kuangalia namna ambavyo imeweza kuwa na comments. Nikupeleka kwenye comment section by the way, ina comment zaidi ya 345, lakini sasa hivi imefika 345. Ilikuwa ni kwa kipindi cha masaa yapatayo 3, lakini mpaka sasa hivi ikiwa ni masaa 6 ina comment zaidi ya 2220. Hiyo ni namna ambayo inaweza kaonyesha kwa namna gani nyimbo imeweza kupokelewa. Lakini unaambiwa pia Diamond Platnumz last time alitangaza kuachia nyimbo zaidi ya 10 mpigo, na leo ametoka Qatar na amesharejea nchini Tanzania. By this time around tayari ametangaza kuachia nyimbo na yeye very soon. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo, kesho na kesho kutwa tutegemee nyimbo kutokea kule WCB. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza right now, nikasema ngoja nivisogeze pia kama sehemu ya ujue ni nini ambacho ameamua kuwafanyia Kings Music, yani Diamond. Kuna possibility kubwa akawa ameamua kuzima tena huu mziki wa OMMY DIMPOZI, ALIKIBA, Cheed ambao pia unaenda kwa jina hili la ROCKSTAR. Endelea kutune ndani ya HBTV, I'm coming with this information in detail. E bwana, OMMY DIMPOZI kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram ameweza kuitumia kuposti moja kati ya kazi ambazo ameziachia very soon ambayo inaenda kwa jina hilo la ROCKSTAR Official Video, ambayo kwa sasa hivi ni moja kati ya nyimbo ambazo zinatazamwa kwa kasi kubwa zaidi. Na alipoweza kuposti hii aliweza kuambia watu wa kwamba ladies and gentlemen, something hurt is coming. Na mara baada ya kuandika vile, unaambiwa imepita muda mfupi sana, Diamond Platnumz naye akaenda kwenye page yake mama zaidi ila Instagram na kuweza kuwashtua watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi zake ambazo ni kwa kipindi alikuwa hajaachia, na kuambia kwamba tayari anarejea kwenye ardhi ya mamake, yani anarejea nchini Tanzania kuweza kuachia nyimbo moja mara baada ya nyimbo nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hapa wakawa wanasema kwamba ameamua kuja kuzima huu mziki. Sijajua mziki wake utakuwa ni namna gani, lakini ni vile tunafahamu pia ni moja kati ya watu ambao wanatoaga hit song pekee. So anytime from this time kuna uwezekano akaachia nyimbo. Na hebu niambie kwa upande wako, unahisi Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz akiachia nyimbo yake leo atakuja kuzima mziki wa The Kings Music ama itakuwa ni kawaida tu kama ambavyo vile umezoea kusikia, eh? Yes, like that way. Bila beyond that morning, tutegemee nyimbo kutokea WCB chini ya uimbaji wa Nasibu Abduli aka The Lion, yani Simba kutoka mbuga ya Tandale, ambao kuna possibility ukaja ukazima mziki wa ROCKSTAR, I mean mziki wa Kings Music chini ya usimamizi wa ROCKSTAR.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.